kabisa ya kwamba as long as uko duniani utahusiana na watu, iwe ni rafiki wa kawaida, ndugu jamaa na marafiki, mume na mke, bosi na nani. Cha kwanza, ili uwe na perfect relationship kwenye eneo la kusamehe, weka advance, iwe imetangulia kabla ya kitu chochote, iwe imetangulia kabla ya kitu chochote. Sasa kwa mwamini ni vizuri kuwaza hivyo, lakini namba mbili, jifunze kuenenda vizuri kabla ya kitu chochote. Kwa kukutana na mtu anayekosea, you learn to forgive, sawa eh? Wakati wote. Hii haikupi sababu ya wewe kuanza kuwa reckless kwenye mahusiano yako kwa sababu utasamehewa. No, hiyo ni kuabuse neema ya msamaha uliopewa. Na tunajifunza siku zote ya kwamba ijapokuwa Mungu amekusamehe, hakupi sababu ya kukosea. Anakupa sababu ya kumwabudu, kumheshimu na kumtukuza kwa sababu ya kazi yake aliyofanya katika Kristo na kusamehe. Vivyo hivyo na sisi, unapoenjoy msamaha unaopewa na wapendwa au watu wengine, uvumilivu unaopewa, jitie nia kamili ya kwamba I'm going to change. Kwa sababu pendo lengo lake ni kuamini ya kwamba utabadilika badala ya kukukataa na kuona ya kwamba hautabadilika. Huo ndo upendo wa Mungu. Kwa upendo wa Mungu, angalia kwenye pande zote, na angalia anavyokosewa na naangalia ninavyomkosea mtu mwingine. Kwa vyote vinatumika wakati wote, vyote vinatumika wakati wote. Haleluya, tumeelewana eh?